Kifungo cha matengenezo. Leo tunaingia sehemu ya pili ya hili somo, life maintenance. Hebu naomba unisomee Mithali 16 mstari wa kwanza na wa tatu. Sasa kusoma.
Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
Anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
bali jawabu la ulimi jibu natokea kwa nani? Kwa Bwana. Ehe.
Njia zote za mtu ni safi machoni
Njia zote za mtu ni safi machoni pake.
machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Ehe. Bali Bwana huzipima roho za watu,
Kabidhini Bwana kazi zako, na mawazo yako yatathibitika.
ndiyo yatathibitika. Bwana asifiwe sana. Sasa unisikie vizuri, hakuna mtu ambaye hajaribiwi duniani, hakuna mtu ambaye hapitii matatizo. Kuna wakati pia napitia matatizo, napitia majaribu. Hakuna mtu yoyote mwenye ndoa ambayo haitapitia majaribu au mahusiano au familia au jamii, hakuna. Hata mimi naongea hapa nina ndoa, kuna wakati pia napitia changamoto, majaribu, lakini majibu ya matatizo ya ndoa yangu niko hapa. Kuna majibu ya wanadamu, kuna majibu ya agano na majibu ya Mungu. Unanisikia vizuri eh? Hakuna mtu ambaye hata kaeti apitie matatizo ya uchumi, hayupo, hayupo duniani, hata ukiwa rais wa nchi kabisa. Kuna wakati utapita kwenye changamoto za uchumi, utapita tu, lakini unachukua majibu gani kutengeneza uchumi? Hakuna mtu ambaye hataumwa hakuna mtu asiyeumwa au ambaye hataumwa. Taumwa tu siku moja, taumwa tu, kuna siku taumwa tu, talala pale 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 pako umezidiwa, taumwa tu, lakini unachukua majibu gani kutatua changamoto ya ugonjwa? Majibu yako ya aina tatu. Atakuja mtu akupe majibu kwamba Mama Kendrick, unapitia changamoto hii hapa, jibu ni hili hapa, usichukue, usichukue. Ni jibu la mwanadamu hilo, usichukue. Atakuja baba yako mzazi, mwanangu, sikiliza, chukua jibu hili hapa, usichukue, maana hayo ni maandalio ya nani? Ya moyo ya mwanadamu, usichukue jibu hilo. Na nisikia tunakosea wapi sisi? Tunapita kwenye matatizo, tunachukua majawabu ya wanadamu. Ni heri uchukue majibu ya agano au ya mkataba. Kuna nafuu kubwa sana uchukue majibu ya mkataba ya agano, kuna heri kubwa sana kuliko uchukue majibu ya mawazo ya wanadamu. Unagombana huko na mke wako na mume wako, anakuja mtu anakushauri na wewe kabisa, kama hautumii akili unachukua. Kumbe yale ni mawazo yake tu, amekaa akafikiria, kwa hiyo hali ambayo unapitia, jibu chukua hili hapa. Ni heri mkataba, agano, sababu ndoa si agano, si mkataba. Ni heri pale kwenye shida za ndoa uje kwenye mkataba wa ndoa, unasemaje? Unakuambia nini? Niliwaambia juzi kwamba hakuna ambacho kina nini mkataba, hakuna ambacho kina maagano, kila kitu kina maagano yake. Kwa hiyo ni heri uchukue ya agano, lakini ni bora zaidi uchukue nini? Majibu ya Mungu sasa, ambayo haya ndio ya asili. Nikasema hivi, hata wale ambao wanaamini kwamba eti hakuna Mungu, kuna vitu vya asili vipo, kuna sheria za asili zipo, kuna tabia za asili zipo. Kwa hiyo ni bora zaidi uchukue nini? Vitu vya asili ambavyo ndio vya Mungu hivyo. Sasa haya majibu ukishayachukua sasa, lazima uzingatie nini? Usahihi na nini? Na ubora, maana sio kila jibu ni jibu sahihi, sawa eh? Sio kila jibu ni jibu bora, sio kila njia ni njia sahihi, sio kila athibitishaye au thibitisho ni sahihi au ni bora. Chukua majibu sahihi, chukua njia sahihi. Unatoa wapi hizo njia? Zipo kwa Mungu. Sasa wewe haumjui Mungu, sawa? Biblia ipo, Biblia ipo, una sehemu ya kuanzia, maandiko huku yapo. Biblia hii imesema kila kitu. Changamoto zote za ulimwengu zipo kwenye Biblia, zote ziko hapa, zote zote.
Zote ambazo unazijua wewe ziko hapa kwenye Biblia na majibu yapo hapa. Chukua, fanyia kazi, utaona maisha yananyoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo majibu ambayo mimi napendekeza wewe uchukue, chukua hapo. Baba yako anakushauri usikimbilie. Ah, unajua huyu baba yangu, usikimbilie hapo kwanza. Mchungaji anakushauri ni sawa. Baada ya hapo njoo uthibitishe. Kwa hiyo pokea ushauri, lakini uthibitishe, je, ni wa Mungu? Adamu alipewa ushauri na mke wake, hakuthibitisha kwamba mke wangu amenishauri, je, ushauri huu ni wa Mungu? Kumbe Hawa ule ushauri ametoka nani? Kwa nyoka. Ni mke wake, anampenda vizuri, ni mpenzi kabisa mzuri, anamshauri Adamu. Adamu kwa sababu ya mapenzi hakuthibitisha. Mko hapa wanawake wengi au mama wengi, waume zenu wamewaangusha kwa sababu tu ya ushauri, hamkuthibitisha. Wengine kabisa hapa ni wanaume, wake zenu wamewaangusha kwa ushauri tu, wewe ukapokea, haukuthibitisha kwamba je, huu ushauri anaonipa mke wangu, je, ni Mungu amempa au akili zake? Ukachukua ukafanyia kazi. Ni bora umheshimu mtu kwamba ametoa ushauri wake, ukamheshimu, ukauacha tu kabisa. Hata kama ni kiongozi wako wa mkuu wa nchi ametoa ushauri, alafu huu ushauri huu sio wa asili, sio wa asili huu, mheshimu tu, uache, ondoka basi. Kule serikalini kuna mpango wa kujiuzuru. Ukiona shauri hili ambalo limetolewa halimpendezi Mungu, unajiuzuru tu. Ni mkuu wa mkoa unajiuzuru, unaachia wengine waendelee. Ni mkuu wa wilaya hivyo hivyo. Hata pia hapa kanisani hapa ikatokea siku mmeachilia hapa mashauri yenu, alafu mmeng'ang'ania, mimi najiuzuru tu kabisa bana, nitafute pasta mwingine, mimi nitakaa pale nyuma pale na mimi nikae nisikilize, mwingine aendelee kabisa kabisa. Kwa sababu gani? Naangalia ni Mungu. Mimi ndivyo ninavyoishi. Nilikuwa na maisha ya kufelifeli sana. Kwa sababu gani? Nachukua ushauri, sithibitishi kama ni Mungu ameniambia, na felifeli tu, felifeli tu, felifeli tu, mambo hayaendi, maisha magumu hayaendi. Lakini sasa hivi angalau maisha yanafanyaje? Yanasogea. Ukiangalia mwaka uliopita na sasa, kuna mahali umesogea. Umesogeaje? Maandiko tu, maandiko tu haya haya. Ndio maana kufanya maintenance ya maisha ni muhimu sana. Kufanya matengenezo ya maisha ni muhimu sana. Kwa mfano mwezi kama huu Disemba ni mwezi wa nini? Wa matengenezo, wa kufanya maintenance, kuangalia, je, maisha yangu mwaka huu yamekaje kaje, yameenda vile vile ambavyo nataka au sivyo? Wale ambao mna magari, kuna muda unaona kwa nini kufanyia gari yako ya nini service, eh? Hata maisha ni hivyo hivyo. Wale ambao mnajua umuhimu wa afya, kuna baada ya kipindi fulani wanafanya nini? Body check up, eh? Unacheki mwili, si ndio? Unafanya service ya mwili. Hata maisha ni hivyo hivyo, unayafanyia maintenance, unayatengeneza, unaangalia nimeishi miezi 12, sawa, mwezi huu, mwaka huu, mangapi yamefanikiwa, mangapi hayajafanikiwa, malengo yangu mangapi yamefanikiwa, haya yangu hayajafanikiwa. Je, yale ambayo Mungu amenipa yamefanikiwa? Jibu ni ndio, tiki. Maana ya Mungu ndio ya muhimu zaidi kuliko ya kwako. Tiki. Haleluya. Hebu nikuulize tu hapa, tangu mwaka uanze, wewe unayeabudu huduma ya Kristo, tangu mwaka uanze, tumeanza wote hapo Januari, leo tuko Disemba, una hatua? Usinijibu, jibu mwenyewe, maana unajua mwenyewe. Jibu mwenyewe, una hatua? Umepiga hatua ngapi za maisha? Ndoa yako imepiga hatua mpaka wapi? Au ndo imefeli, ndo imeanguka, imecollapse? Familia yako kwa maana ya watoto wako wana hatua? Jamii ambayo unaishi nayo mna hatua? Kanisa hili ni jamii hapa. Je, kama kanisa tuna hatua? Tuna hatua. Lazima faje Tucheki, tuangalie tukoje. Huu mwaka tangu uanze ni mara ngapi umeumwa hovyo hovyo? Umeumwa asubuhi, jioni umepona, kesho uumwe, kesho kutwa mchana umeumwa, umepona, siku inakuja usiku umeumwa. Mara ngapi umeumwa huu mwaka? Unaangalia tu, unaangalia tu, unaangalia tu maintenance hizo. Lakini Wakristo hawana hicho, na mimi niko hapa kuwasaidia Wakristo turudishe akili, yaani turudishe akili. Usiwe na akili za kushikiwa, yaani akili umeshikiwa akili. Hapana, niko hapa akili zirudi, kwamba Mkristo anatakiwa na nini? Awe na hekima na nini na akili, moyo wa adili unaitwa wa Suleiman. Bwana asifiwe sana. Mmenielewa vizuri eh? Mmenielewa vizuri eh? E, mchukue hii, mchukue hii. Tumieni Methali 16 mstari wa kwanza na watatu. Jibu njia, thibitisha. Chukueni hii, mimi nawaambia mtafanikiwa sana, mtafanikiwa mno, kwa sababu mimi na wewe hapa tumekaa hapa, hamna tofauti. Wewe una damu, mimi nina damu, natembea unatembea. Mahali ambapo tu hapa tunazidiana ni hapa tu, hapa tu. Mimi siangalii sura ya mtu, naangalia majibu ya Mungu. Sikuangalii wewe ni nani, wewe ni rafiki yangu, wewe huyu ni mke wangu, au labda huyu ni mama yangu. Siangalia sura. Tukifika kwenye engo ya maisha, siangalii sura ya mtu, siangalii, naangalia jibu la Mungu, naangalia hapo mwenzangu na mimi, wewe majibu yanakuja sio ya Mungu, naangalia, unajua huyu kaka yangu huyu, kaka yangu huyu, unafeli. Mwenzangu na mimi unaangalia, unajua huyu ndugu yangu wa damu damu, tulianzia mbali sana. Unaacha kuamua kwa ubora na usahihi, unaangalia undugu, unafeli, unafeli, unakuwa na uchumi mbovu. Ah, unajua huyu mwenza wangu huyu mwenza. Adamu alianguka hivyo hivyo kwa sababu ya mwenza. Haleluya. Na nisikia lakini nakichongea. Mimi sipigi story, nawafundisha, sipigi story. Nafundisha Biblia ilivyo. Haya. Twende tuangalie sasa vyanzo vya matengenezo. Unaanzia wapi kutengeneza maisha yako? Unaanzia wapi kutengeneza? Tuanzie hapo. Ya kwanza kabisa tunaanza na historia. Historia inakusaidia kutengeneza maisha yako. Unaangalia historia yako wewe, historia yako inakwambia nini? Maana historia itakwambia leo kuna nini. Historia haikuonyeshi maisha yajayo, inakwambia leo uko wapi, leo kuna nini, una shida gani, historia yako. Alafu ukijua tu ile historia unaifunga isiendelee, unafunga historia isiendelee. Hebu soma Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 5. Soma, soma.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka.
Wewe acha kucheka. Basi kumbuka ni wapi uliko.
Anguka.
Wazee hawaoni Biblia. Soma. Bali bali, haleluya. Bwana asifiwe sana. Ehe, rudia tena. Basi
Kumbuka ni wapi ulikoanguka,
kumbuka ni wapi ulipoanguka. Unanisikia vizuri eh? Alafu ukatubu. Kutubu sio msamaha. Kuna watu hawajui. Kuna kutubu na msamaha. Watu hawajui. Kuna mtu anayetubia, anayetubu dhambi. Alafu kuna mtu ambaye anaomba msamaha. Haifananagi vitu viwili. Toba na msamaha huwa haifanani. Hapa anasema kutubu sio msamaha. Kutubu ni kujirudi, ni kurudi kwamba kuna njia ulipotea, sasa unarudi. Anasema historia, kumbuka umeangukia wapi, alafu utubu. Malizia,
ukayafanye matendo ya kwanza.
ukayafanye matendo ya wapi? Ya kwanza, yaani karudie, kaanze upya. Lakini utaanzia wapi? Historia. Wale ambao mko hapa ni madaktari, mnajua ukipokea mgonjwa ambaye hayuko serious sana, unaanza na historia, unamuuliza ehe, ilikuwaje? Ah, unajua usiku jasho lilikuwa jingi sana, kichwa kikaa kinauma. Ah, tayari anajua huyu mtu hii jasho jingi hii itakuwa ni homa, hii joto ni homa. Historia inakwambia, historia ina macho.
Hata pia kumetokea ugomvi wa ndoa, familia, jamii, taifa, usiende kwenye ule ugomvi, angalia historia, angalia historia kwanza. Huu ugomvi umeanzia wapi? Kumbuka huu ugomvi umeanzia wapi? Maana ugomvi hauji wenyewe tu, hauji wenyewe tu. Unachukua historia pande mbili, ya huku na huku, huku na huku. Kama kabisa wewe ni mchungaji au ni nani niseme, au ni mtu wa serikali au ni msuluhishi, umeletewa kesi labda kwenye ndoa, kesi na mama anakuelezea, unajua nateseka, napigwa mimi, naonewa. Sawa, umechukua historia ya pande mmoja, chukua na upande wa pili sasa, utajua kama hapa hawa shida yao, kila mtu ni mkubwa hapa, hakuna kichwa hapa, hakuna mwili. Historia ya huku na huku. Anasikia vizuri? Bwana asifiwe sana. Historia inakuonyesha. Hebu malizia na Isaya 46 mstari wa 9 na 10. Haya ni maandiko yanasema, soma.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Mmesikia hapa eh? Anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale. Ehe.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho
Mimi ni Mungu, ndiyo tangazaye mwisho tangu mwanzo. Ehe.
na tangu zamani za kale
Tangu zamani za kale
mambo yasiyotendeka bado.
mambo yasitaka bado. Umesikia vizuri eh? Kwa hiyo Mungu anakwambia hivi, ili uweze kuona, kumbuka kwanza mambo ya zamani za kale, historia. Historia inakuambia nini? Kumbuka kule zamani haya mambo yameanzia wapi, alafu utaona mambo ya mwisho yakoje, utayaona leo. Unanisikia? Ni Biblia hii, ni Biblia, sio mimi hapa, sio mimi, ni Biblia, si mawazo yangu haya. Haya, tuache mambo ya jamii, twende kwenye uchumi. Twende kwenye uchumi. Kuna biashara unataka uanze, kabla hujaanza angalia nini historia, ni wangapi biashara hiyo walifanya, wangapi wamefanikiwa, wangapi wamefeli. Chunguza, utajua kumbe hii biashara hailipi. Bwana asifiwe sana. Kuna baadhi ya biashara ukifanya hautakuwa milionea, yaani zina ukomo wa pesa. Nisizitaje hapa, lakini zipo zina ukomo wa pesa, kwamba wewe hutavuka milioni, ni hapo tu. Kuna zingine utaanza kwa ugumu, lakini ikija kubasti wewe ni bilionea. Kuna baadhi ya mashirika NGO, makampuni usianzishe, jua kwanza historia. Siku ikija kupasuka wewe ni bilionea. Zingine hakuna, utafanya hamna kitu, hamna, haziingizi pesa. Umeingiza sana siku hiyo 500,000, hela nyingi sana, umeingiza mno milioni. Mwisho hapo ndo msimu wa business, wa biashara. Lakini zingine sasa ikifika msimu wake, acha. Unajuaje hayo? Mimi ni Mungu wala hapana mwingine ninayekutangazia mambo ya mwisho leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msidharau historia. Hatuishi kwa historia, ila historia ikuonyeshe uko wapi. Hatuishi zamani. Mimi siishi zamani, naishi leo sasa, ila naepusha nisifanye mambo ya wapi? Ya zamani. Ile historia mbaya ambayo nilikuwa nayo mwaka jana, mwaka huu nisiifanye. Naifunga, naifunga. Nafungaje? Katika mwili najua kuna mazingira yatafanya nirudie mambo ya kale. Mazingira yale siyaendi tena, ili sije nikarudia. Kuna watu ukikaa nao watasababisha nirudie historia, na wakwepa hao watu. Nafunga historia hapo kwa maombi na nini na kwa matendo, nafunga. Mimi kuna makanisa siendi, hata iweje siendi, hata kama kuna msiba siingii, nakaa nje, nakaa nje siingii. Sitaki kuongea. Kuna kanisa moja hilo sitakaa niingie, nafsa ni hapa, siliingii kanisa, siliingii hili, hata patokee msiba nitakaa kule nje.
Bwana asifiwe sana. Kwa mfano mimi ni mchungaji, sawa eh? Ukienda kwenye shughuli hizi angalau utakuwa uvae kama mchungaji hapo, shati leusi na kola. Mimi sivai kola. Sivai. Sivai. Taenda kwenye makanisa haya madhehebu na kazangu nyuma nimepata na kabisa kisela, lugha ya mtani kabisa nyuma. Kwa nini? Najua madhabahu zina nini zile. Najua sijimixi, sichanganyi. Sichanganyi. Kwa sababu gani? Kuna vitu vya kihistoria ninavifunga tena nikavirudia. Nisitoe mfano hapa, nisitoe mfano au nitoe mfano kidogo. Labda umealikwa kwenye dhehebu fulani ambao labda wanasali kwa jinsi fulani, alafu mwenda pale umevaa kola, ukaambiwa njoo tukae meza kuu, mmekaa pale meza kuu, alafu wanafanya ibada zile ambazo wewe Bwana amekutoa, utachofanya utafanya. Kwa sababu gani? Umekaa nao pale hivi, umekaa nao pale hivi. Mimi kabisa kuna mpaka baadhi ya jamii fulani nimeikimbia. Niliambia kwa jamii hii, jamani, jamii hii pakiwa na matukio haya msiweke bia pombe, mimi hapo sitakaa, ili historia isikae. Wakasema tunaweka tu ambaye atakunywa anywe, ambaye hanywi hanywe. Nikatoka kabisa kabisa, nikatoka kwa hiyo jamii kabisa, tu nikaishia. Sana nakuwaje mchungaji, nimevaa kola afu nimekaa mahali hivi, nimewekewa bia mbele hapo hivi. How come? Inakuja kweli? How come? Au sasa hivi nikute nimealikwa labda mahali hivi, labda kwenye harusi, sherehe, pasta nimekaa pale mbele na kola yangu, alafu nimewekewa bia mbele pale hivi, Kaivanti imekaa pale hivi, Konyagi imekaa pale hivi, inakuangalia hivi, Kaivanti limekaa pale linatoa machozi, linakuangalia hivi, pasta umekaa pale mbele hivi. Huwezi. Ni maadili ya nini ya utumishi hayo. Ntanyanyuka huyo. Kwa sababu gani? Kuna vitu vitarejea kwako, vinakutengenezea nini? Haleluya! Hivyo unajua kwenda kula hapo baa sio mbaya eh? Si ndio eh? Sio baya, sio dhambi, lakini watu watasema nini? Kuna vitu ukiwa Mkristo ukivitenda hautaonekana wewe, ni wote mtaona wote pale. Historia inafanya inaamka. Ah, hawa si ndio za kwao hawa. Ndio maana kukaa pale baa sio dhambi, ila watasema ah, Pastor Suzi mlevi, hata sikunywa, hata sijagonga kitu. Ah, ndio hawa hawa wote tu hawa, ndio wale wale wote tu. Muone mnapewa hilo hilo hapo. Ah, kanisa lile, kanisa la nani, la Huduma ya Kristo, ah, lile limejaa walevi tu. Kumbe ulikaa tu pale hivi. Kuyaepusha hayo, sikai, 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 ili hadhi yangu ya utumishi ikae sawa sawa. Natengeneza nini? Hadhi yangu ya nini? Ya utumishi, nyota ya utumishi ikae vizuri. Sio dhambi, sio dhambi, lakini upako unaondoka, una left. Unaeleweka? Bwana asifiwe sana. Hebu niongee tena na upande wa biashara. Wewe kabisa umefungua biashara yako, let's say ni duka, si ndio? Alafu kuna mtu mtaa mzima unamchukia, anakuja anakaa hapo, unaongea naye, watu hawaji. Ah, unajua sasa hivi duka langu siuzi, siuzi. Hauzi kwa sababu gani? Kuna mtu ana nuksi ipi ya mtaa, mtaa wote unamchukia huyo mtu. Wewe eti uko naye pale dukani amekaa, mnaongea naye, mnatia story, mnazungumza, unajua bana, bana, lelelele, lelele, amekaa hapo. Akija mtu kununua kitu, sawa eh? Si anamchukia. Akija atapita, ataondoka. Atakuja anaondoka. Ndio maana nawaambia watu, ukifungua biashara usiweke mtu hapo, usiweke mtu, kaa mwenyewe. Mi mwenyewe pia nikienda mahali ambako ni duka limejaa watu wengi, si yaani watu wamekaa pale, yaani sio wanunuzi, ni mastori tu, siendi, siendi. Mi mwenyewe tu fungua duka lako mahali hivi, sawa eh? Alafu mjazane hapo, mtie story, siongelee ile ya wateja, wateja hawana shida, watu wamekaa wanatia story hapo, wanaongea tu. Baada pale umenunua bidhaa, wale si wateja eh?
Ukiondoka tu wanakudiscuss, wanakuangalia. Leo huyu alivyovaa leo au leo huyu, stories zinaanza zingine tayari. Kwa kuavoid hayo maneno, kuwapatia tu zambi za bure, sisiende tu, nisiende tu, nifunge safari niende mjini. Na nisikia vizuri, maintenance hizo, matengenezo hayo. Methali 19:16, soma.
Yeye aihifadhiye amri
Yeye ahifadhie amri
huihifadhi nafsi yake,
huhifadhi nafsi yake.
bali yeye asiyezingatia njia zake, bali yeye asiyezingatia njia zake atakufa.
Yeye, rudia, yeye asiyezingatia njia zake atakufa. Mtu ambaye hazingatii, haangalii, hajitathmini, anaishia kudedi. Hauangalii hii biashara tangu ulivyoanza huu mwezi wa 4 huu, hautathmini, hii biashara itakufa, itakufa tu. Kuna kanisa hapa watu wamfanye auditing, watu hamwangalii kanisa hili tangu limeanza. Je, leo hili lipo hapa likoje? Linapitia nini? Watu hamwangalii, inakufa na dedi. Na kuna vipawa Mungu ametuwekea ndani yetu ambao tuna uwezo wa kufanya vitu vikawa, lakini wakati mwingine huku tunajizuia tufanye. Tunaweza kufungua na kufunga. Asante kabisa, upo kabisa hivi hivi, tuongee tu uhalisia hivi kabisa. Mimi ni mtumishi ambaye siwezi kumfungua mtu akainuka kweli hivi kabisa. Mkiniangalia mtumishi mimi Steven Jacob hivi kweli kabisa nashindwa kumuinua mtu, nashindwa kabisa, nashindwa. Sishindwi, sishindwi kiroho, kimwili, fahamu, nafsi, sishindwi, lakini kuna beria anaziona, sishindwi Pastor. Lakini napima hivi, huyu ana grade 1 hivi, akiingia kwenye hatua ya pili, kama tu hatua ndogo ni hivi hivi, akipiga hatua nyingine kubwa itakuwaje? Napima. Oh, kwa hiyo mtumishi hataki kutuinua. Sijamaanisha hivyo. Hapana. Mmekaa hapa, si ndio? Mmekaa hapa. Mmekaa wote hapa, wote hapa. Wote hapa najua changamoto zenu wote, wote najua. Wengine najua hapa mwakani ndio nasogea. Wengine najua hapa huyu kuinuka si leo wala si mwakani. Huyu ana miaka 10 mpaka aone sisi wengine tumefikia ngazi ile kule juu, tuko mbali, ndo naye aanze sasa. Aanze. Tumekaa hapa Arusha, mfano mzuri. Kuna mtu kabisa hapo anamwombea vizuri, anafunguliwa kanisani, hutamwona tena. Ukimwona hapa siku ana shida, ukimwona hapa ana changamoto kabisa. Unamtoa mtu kwenye vumbi, unamuinua mahali fulani, hutamuona. Siku unamuona kanisani, unamuona kanisani tayari kitu imeamka huko, imepasuka huko, ndio unamuona huyo hapa tena, siku anawahi na kabisa anakusema mtumishi, hebu ibada ziongezwe, ziongezwe. Huyo tayari kapigika. Mtumishi, hebu tuone ibada angalau ya usiku wa manane, tuamke tuombe. Tayari hii, tayari hiyo, tayari. Tayari, tayari. Basi, hamna shida, tuanze basi maombi haya. Naomba saa 9 usiku, saa 8, saa 10 anafunguliwa huyo tena. Watu hata hawajifunzi. Umepiga ya kwanza chini, umeamka, ya pili, ya tatu, mimi siendelei, naacha. Siendelei, naacha. Sasa haupimi tu. Kama hapa kanisani hapa, na mwanangu mmoja hapa, simtaji jina. Ndio ana huo ujinga. Ana huo ujinga, alafu unaniuzi kweli yani. Unaniuzi sana. Simtaji jina hapa. Ana huo ujinga. Ana huo ujinga sana. Mchungaji, mbona kama unaangalia kama unawaza ni nani? Simtaji jina. Ananiuzi kweli huyu.
Maisha yenyewe ni haya magumu, mapepo yamejaa mtaani kila mahali, anamsahau Mungu. Sio mwanangu, wanangu, sio mmoja, wako wawili kabisa. Bwana asifiwe sana. Hataki kushika amri za Mungu zinavyosema. Bwana asifiwe sana. Kutengeneza upime, ukishapima kuna mwongozo utaupata, sawa eh? Pata ule mwongozo. Ya nne, uwekezaji. Nitafundisha hapa vizuri, nafikiri siku nyingine. Uwekezaji. Watu hamtaki kuwekeza kwa Mungu, hamtaki uwekezaji kwa Mungu, hamtaki kuwekeza. Hivi hivi tuongee, sawa eh? Tuongee tu kweli. Ni sasa hivi ndio tuna ibada hapa za kila siku, si ndio eh? Ambapo kibibilia ndio sahihi, maana ibada ni kila siku kibibilia, sio Jumapili. Ukisikia siku ya Sabato ni siku ya kupumzika, sio ya kuabudu, ni ya kupumzika. Kupumzika siku ya Sabato. Hata pia ndugu zangu hawa Adventisti hawa wanakosea, sababu sasa kibibilia anasema usiabudu miungu mingine, si ndio? Ila nani? Utamwabudu Bwana Mungu wako, alafu siku ya saba itakase, ni ya kupumzika, sio kuabudu. Ibada kwa uhalisia ni kila siku. Kwa mfano wenzetu wa nani ya Waislamu wale kiibada wako vizuri. Saa ngapi? Saa 11 unawasikia wanaabudu, wanaitana Allahu Akbar, wameenda wanaabudu. Saa 7 unawasikia Allahu Akbar, wameenda. Saa 10 unawasikia, 12 unawasikia, saa 2 tano kwa siku, every day, never miss, kila siku, kila siku, kila siku. Ah, njoo sisi Wakristo hapa, hiyo moja tu. Ah, mtumishi, niko bize, niko bize, bize, uko bize, umesahau ulikuwa wapi? Uko bize, umesahau ulikuwa wapi? Wataka nianze kwambia karibu kanisani eh. Sifanye ujinga mimi, sifanye ujinga. Karibu kanisani eh. Karibu sana kanisa letu liko, sifanye ujinga hata mara moja. Sifanyi hiyo vitu, kwa sababu mtu mwenye moyo wa Mungu, Mungu mwenyewe faje, yeye ndo faje, anamsaka Mungu alipo. Kuna watu kabisa hapa, naona hata juzi hapa mama amepanda ndege, ametokea Netherlands, anakuja hapa kuabudu tu, yaani angalau atie miguu hapa, alafu tumuunge kwenye magrupu haya ya maombi. Netherlands anapanda ndege, kuna nchi hapa anazipita, kuna watu tuko nao hapa kwenye mavideo hapa, wako hapa, lakini eti mtu wa hapa hapa tu anaambiwa eti karibu. Ah. Na sasa hivi nimeweza kuwa mdini, maana Bwana ameniambia vaa joho. Ukija wakati wa shida sikuhudumii, njoo ukiwa hauna shida, tuanzie hapo. Sasa hivi nimeanza kuvaa joho, ukija na shida sikuhudumii, njoo ukiwa hauna shida, njoo ukiwa hauna shida, njoo wakati huo huna shida, uje uabudu, kaa hapo kwenye kiti, uimbe, usifu, imba tenzi, alafu ukiwa na shida ndio sasa nikuhudumie. Naanza huo utaratibu kuanzia mwakani. Eh. Wekezeni kwa Mungu mkiwa hamna shida, ili hata kuna shida ukiomba Mungu anakujibu. Mimi leo hii hapa sina shida yoyote, lakini nikiwa na shida nikiomba Mungu ananijibu, kwa sababu muda wote niko na Mungu, niko na Mungu. Na nisikie vizuri, naongea hapa, mimi hapa nipo leo hii sina shida yoyote, sina shida yoyote, na maisha ya kuridhika sina, lakini nikiwa na shida Mungu ananijibu. Cha, kwa sababu gani? Muda wote niko na nani? Niko na Mungu. Sasa wewe Mungu wako ni wa msimu, msimu wa kubwa na kuja. Haleluya. Tuombe tu, tuombe tu, Bwana akusaidie. Haleluya. Haleluya. Sema hii: Bwana Yesu, naomba unipe roho ya matengenezo.
Ee Bwana Yesu, naomba unipe
Eh, Bwana Yesu, naomba unitengeneze.
Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie
Nitengeneze Bwana Yesu.
Bwana maisha yangu.
Maisha yangu yatengeneze Bwana. Yatengeneze Bwana. Sema ile historia mbaya niliyokuwa nayo, sema kuanzia siku ya leo ninaiacha, Ninaiacha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba uniondolee ile historia mbaya niliyokuwa nayo, historia mbaya ile ya utoto, ile ya ujana, ile ya wakati. Bwana Yesu, naomba sasa uifunge isiendelee tena. Nakataa historia mbaya kwa jina la Yesu, naikataa sasa kwa jina la Yesu. Sasa endelea kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Usiwe na historia mbaya, omba, omba, usiwe na historia mbaya. Historia yote mbaya ikuachie. Mashakato rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Shaka manto rianda rabasika, ye mashanto rianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, naikataa historia mbaya, naikataa kwenye maisha yangu, naikataa, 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 nakataa, nakataa, nakataa kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Naikataa historia mbaya, historia mbaya katika utumishi wangu nakataa kwa damu ya Yesu. Historia mbaya ya kanisa naikataa kwa damu ya Yesu. Historia mbaya katika uchumi naikataa kwa jina la Yesu. Historia mbaya katika imani naikataa kwa damu ya Yesu. Historia mbaya katika afya naikataa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, futa. Endelea kuomba, endelea kuomba kwenye audio, omba, video, omba, omba kila mmoja. Usikae kimya, omba tu, omba tu ulipo, omba tu, usikae kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba kwenye video, endelea kuomba, omba tu, omba tu. Futa historia mbaya, futa, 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 futa. Kataa, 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 kataa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ninawaondoa watu wote wanaonitengenezea historia mbaya. Sema kuanzia sasa, Bwana waondoe kwa mkono wako. Sema kile mazingira yanayonitengenezea historia iliyokuwa mbaya, Bwana niondolee, niondolee Bwana, kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, kemea mazingira, kemea watu wote ambao wanakujengea historia mbaya. Bwana aondoe, Bwana aondoe, Bwana niondolee, niondolee, niondolee. Manda rabasika, sheka mantorianda rabasika. Endelea kuomba. Manda rabasika, sheka mantorianda rabasika. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa historia mbaya kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana niondolee, niondolee, niondolee Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kila njia niliyoishika iliyo mbaya nisiyoijua na anayoijua, sema Bwana Yesu niondolee. Sema kila tabia niliyokuwa nayo iliyo mbaya ninayoijua na nisiyoijua, Bwana Yesu niondolee hii tabia niliyokuwa nayo iliyo mbaya. Bwana niondolee, niondolee Bwana Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Bwana akufutie tabia yote ambayo unaijua na usiyoijua iliyo mbaya. Bwana aiondoe, maana ndiyo ambayo inafanya upige hatua. Bwana niondolee tabia iliyo mbaya iliyokuwa nayo. Bwana niondolee, tolee Bwana, tolee Bwana, tolee Bwana tabia mbaya ya uchumi, tabia mbaya ya kiafya. Bwana niondolee leo. Bwana Yesu, nakusihi kwa neema yako, niondolee, ondoa, ondoa tabia mbaya ya kanisa. Bwana iondoe, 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 iondoe tabia mbaya ya ibada. Bwana iondoe, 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 iondoe kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, tabia mbaya za watoto wangu Bwana ziondoe, ziondoe, ziondoe tabia mbaya za wanangu wanaozijua, wasizozijua. Bwana ondoa, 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 ondoa. Bwana tengeneze wakae watu wema kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Sema kila kiongozi aliye mbaya anayeniongoza katika ubaya, Sema, ee Bwana Yesu, nakuomba leo unitenge naye, unitenge naye. Sema, kila kiongozi aliye mbaya anayeniongoza katika shimo, ee Bwana Yesu, nitenge naye. Kiongozi wa jamii, kiongozi wa familia, kiongozi wa ndoa, kiongozi wa nchi, ee Bwana Yesu, nitenge naye kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yamkini kuna kiongozi ambaye ana mkono mbaya, Bwana tutenge naye, Bwana ashirike naye sasa. Endelea kuomba, usikae kimya.
Ambaye ananielekeza shimoni, kiongozi anayenielekeza katika
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, sitoingia shimoni. Kwa damu ya Yesu sitoingia shimoni, siingii shimoni wala sitoanguka kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana niongoze wewe, niongoze wewe Bwana, niongoze wewe Yesu, niongoze Bwana Yesu. Bwana, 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 nahitaji uongozi wako Bwana, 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 nahitaji uongozi wako katika utumishi wangu kwenye kanisa hili. Bwana Yesu, nahitaji uongozi wako Bwana, tuongoze Yesu, tuongoze, tuongoze Yesu. Sisi hatuwezi, hatuwezi wenyewe, ila kwa uongozo wako tunaweza. Baba niongoze, Yesu niongoze, Yesu niongoze katika uchumi wangu, Yesu niongoze, niongoze Yesu. Omba uongozi wa Yesu, kila mmoja omba, mwambie Yesu akuongoze, Yesu akuongoze. Mwanadamu asikuongoze wewe, bali Yesu akuongoze. Shaka manda rabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea watoto wako, Bwana aongoze watoto wako. Bwana Yesu ongoza watoto wangu kule waliko, Bwana waongoze watoto wangu, waongoze ee Bwana kwenye njia ya uzima. Bwana waongoze, waongoze, waongoze. Kanisa hili ee Bwana Yesu liongoze wewe, nisiongoze mimi, bali wewe uongoze wewe Bwana. Kanisa hili ee Bwana lahitaji mwongozo wako. Kanisa hili la hapa Arusha, la kule Kimara, la kwenye audio, la video, Bwana, Bwana, Bwana liongoze wewe Bwana. Sisi hatuwezi, ila wewe ndio kiongozi bora. Kamanda sika manda sika, tuongoze Bwana, tuongoze Yesu, tuongoze Yesu Bwana. Sisi wenyewe hatukujiongoza Bwana, tuongoze, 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 niongoze Yesu, niongoze, niongoze Bwana Yesu. Maana mimi mwenyewe siwezi, bali kwa nguvu zako naweza, kwa uwezo wako naweza. Niongoze, niongoze. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu akuongoze katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Endelea kuomba, ambia Bwana leo akusimamie. Bwana leo akusimamie maisha yako, Bwana yasimamie ndoa yako, Bwana yasimamie familia yako, uchumi wako, jamii yako, taifa hili Bwana alisimamie. Bwana tusimamie. Bwana, Bwana, Bwana tusimamie Yesu, Yesu tusimamie. Shamandarabashika banturiandarabashika. Yesu tusimamie, Yesu tusimamie. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yemandarabashika katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, nipe moyo wa ibada. Ee Bwana Yesu, nipe moyo wa ibada, nipe moyo wa upendo, nikupende wewe. Ee Bwana Yesu, nipe moyo wa ibada, nikupende wewe, nikupende wewe Bwana. Sema, moyo wangu ukupende wewe, roho yangu na nafsi yangu ikupende wewe Bwana. Ee Yesu, nipe moyo wa ibada. Anza kuomba, anza kuomba, Bwana nipe moyo wa ibada. Bwana kujalie moyo wa ibada. Kabisa wengine mko mahali hapa hamuna na kuomba. Oh, amebana ya hii. Ah, moyo wa ibada, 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 moyo wa ibada. Shaka mato yanda na sika. Bwana nipe moyo wa ibada.
Moyo wa maombi, moyo wa neno, weka ndani yangu Bwana Yesu, moyo wa neno lako, moyo wa ibada, moyo wa upako, weka ndani yangu nikuabudu wewe Bwana, nikuabudu wewe Bwana, nisiabudu miungu mingine, nisiabudu watu, nisiabudu sanamu, nisiabudu pesa, nisiabudu ewe Bwana heshima, nikuabudu wewe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana nikuabudu wewe, nipe moyo ewe Bwana, nikupende wewe, nisipende pesa wala mali wala ewe Bwana mtu, bali nikupende wewe. Shamanda na masika shikamantoriana na masika, katika jina la Yesu. Nijalie Bwana Yesu, Bwana nijalie sasa moyo wangu ukuabudu wewe, ukuabudu wewe, moyo wangu Bwana Yesu kuabudu wewe, moyo wangu kuabudu wewe Bwana, akili yangu kuabudu wewe, nafsi yangu kuabudu wewe Bwana. Oh Bwana Yesu, Elohimu Adonai, nikuabudu wewe, nikuabudu wewe, nipe huo moyo Bwana wa kuabudu wewe, hapa Arusha, kule Kimara, kwenye audio, kwenye video, Bwana tukuabudu wewe. Shekamanda Yeshatorianda na Masika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba sasa, Bwana Yesu, jalia watu hawa moyo wako wa ibada. Bwana Yesu, weka ndani yao moyo wa ibada, watu wa kwenye audio, watu wa kwenye video, kule YouTube na hapa Arusha na hapa Kamorombo. Bwana Yesu, tujalie sasa moyo wa ibada. Bwana, tujalie sasa moyo wa ibada. Bwana, tuongoze wewe sasa, tutengeneze mfalme wa amani. Bwana Yesu, tengeneza mioyo yetu, ijenge mioyo yetu ikuangalie wewe, mfalme wa amani. Bwana Yesu, tukuangalie wewe, tusiangalie mali, tusiangalie vitu, tusiangalie mazingira. Bwana, tukuheshimu wewe, tusiabudu heshima ambazo tunapewa na wanadamu, tusiabudu mali ambazo Bwana tunapewa na wanadamu. Bwana, tukuabudu wewe peke yako. Bwana Yesu, tusiabudu vyeo ambavyo tunapewa na wanadamu, bali tukuabudu wewe. Bwana, tusiabudu afya tulizokuwa nazo, Bwana, tukuabudu wewe. Tujalie Bwana mioyo ya ibada. Mioyo yetu Bwana Yesu haina upendo, ila Bwana kuanzia sasa tunakiri upendo ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, pia fungua mioyo yetu tukuone wewe. Bwana Yesu, maisha yetu yafungue, fungua familia zetu, watoto wetu Bwana Yesu kule nyumbani, Bwana wafungue, wenza wetu wafungue, familia hizi Bwana uzifungue. Bwana Yesu, wengine tumechoka kwa ajili ya vijana wetu wa kike kwa wa kiume, Bwana watengeneze wewe sasa, tengeneze wewe Bwana Yesu, wakujue wewe, wakuone wewe, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Shika sadaka yako vizuri. Kama hauna hakujaliwa kuwa na hazina yoyote, mkono wako mmoja unaweka moyoni, alafu funga macho yako vizuri, niombe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakusihi Bwana Yesu kwa neema yako iliyo kuu na kwa rehema yako, mfalme wa amani. Bwana Yesu, naomba sasa kila mmoja usipungukie, usipungukie kila mmoja. Kila mmoja Bwana Yesu kampe jibu sahihi, jibu bora, sawasawa na Methali 16 mstari wa kwanza mstari wa tatu. Bwana Yesu, wape majibu sahihi. Weka jibu la uchumi, familia, ndoa, mahusiano, ibada, afya. Bwana Yesu, weka majibu sahihi, kila mmoja akuone wewe mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.